Wanasema utekelezaji familia chanzo cha ndoa za utotoni. Habari hiyo ameiweka ukurasa wa 10 mpaka ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira. Utekelezaji familia chanzo cha ndoa za utotoni. Unahisi utekelezaji wa familia unaweza ukawa chanzo cha ndoa za utotoni?
Ya. Ni kweli kilichozungumzwa Al Mohamed na ndugu yangu Ndaki ni kwamba unajua, watoto ni baba na mama. Mnapotengana wazazi, mkawa mko tofauti, kila mtu na mji wake na maisha yake. Kinachofuata hapo ni mtoto kwanza kujimiliki mwenyewe. Na hakuna kitu kibaya kama mtoto kujimiliki mwenyewe, kwa sababu anafanya anachokiweza, na kwa sababu hakuna uangalizi wa wazazi wawili, na zaidi sisi kina baba huwa tunakimbia majukumu na kuachia watoto kina mama. Sasa mama njia yake ya rahisi anaona kwa mtoto wa kike ambaye tayari ameshakomaa, njia rahisi ni kumuozesha, lakini anakwenda kumkatisha ndoto zake za msingi. Inawezekana mtoto alitakiwa aende shule akasome, amepasi, lakini kwa sababu yeye hana uwezo wa kumwendeleza kimasomo, amejitokeza mtu ana uwezo na anamsaidia kila siku. Anaona njia sahihi ni kumwozesha tu mtoto, lakini kimsingi ni kwamba kufarakana ama kutengana kwa familia hii inapelekea ndoa za utotoni na watoto wengi kuishi katika mazingira magumu ambayo yanawaingiza katika vishawishi vingi.
Utekelezaji familia, nani anayetelekeza?
Utelekezaji iko hivi, Al-Muhammad.
Nani anayetelekeza familia? Kati ya wanawake, baba na mama, nani anayetelekeza familia?
Sisi wanaume tunakimbia majukumu yetu sana. Kina baba tunatelekeza sana kina mama.
Sikilizaji, nao nisaidie, kati ya mwanaume na mwanamke, kati ya baba na mama kwenye familia, nani anayetelekeza familia?
Sasa Al-Muhammad iko hivi, wote wanaweza kutelekeza.
Twende, ndio.
Yaani mwanamke anaweza kutelekeza familia, lakini mwanaume anaweza kutelekeza familia vile vile, ingawa namba kubwa na kwa tafiti zinaonyesha wanaume ndio wanaongoza kwa kutelekeza familia zao. Tathmini kwa kina kwamba tunapozungumzia kwa nini, yani iwe ndio sababu, labda kama ni wewe mama umetelekezewa familia na baba, si ndio? Kwamba hiyo tu inatosha kuwa sababu ya wewe kuruhusu mwanao aolewe akiwa na umri mdogo, si unaelewa?
Ndio.
Hiyo tu inatosha kuwa sababu, au kuna namna nyingine? Ninachokiona hapa ni kile kile tulichowahi kuzungumza kwamba kuna baadhi ya wazazi wanatumia watoto wao kama mtaji, si unaelewa?
Tega uchumi.
Ehe, haitoshi. Wapo kina mama kibao ambao wametelekezwa na bado wakasimamia maadili na wakawafanya watoto wao kusoma na hatimaye watoto wao wanarudi nyumbani wakiwa ni mahiro. Sasa unapoanza kuangalia ile short term, sio unanielewa? Licha ya kwamba wazazi tunahitaji kweli malezi ya baba na mwana, ya baba na mama, si ndio? Huo ni ukweli kabisa usiopingika. Sasa hata kama ni hivyo, baba hayupo, kwamba ndio kigezo cha wewe kuruhusu mwanao aolewe, kwa sababu hawezi kuolewa bila mzazi kuruhusu, si unanielewa? Hiyo ndoa umeiruhusu wewe, umeipitisha. Baba mkwe, nini mkwe wako akaje nyumbani kujitambulisha, ni wewe umepitisha, si unanielewa? Lakini sababu kubwa mpaka inapelekea kwenye hizi ndoa ni zile mimba za utotoni, ambapo hapa sasa ndo tunakuja swala la BK kwenye ile careness ya kumchunga mtoto. Mtoto anakuja tayari na ujauzito, mama ndo anapojikatia tamaa, anaona bora aolewe. Si unanielewa hapo Ali Muhammad? Sasa wengi wamekuwa tukiingia huko kwa kujua tunaenda kupunguza ukali wa maisha, kumbe tunaenda kuharibu zaidi ya kile ambacho tulitarajia. Unamruhusu anaingia kwenye ndoa akiwa na umri mdogo, si ndio? Ujue tayari umeshamtoa kwenye falme yako, kwenye utawala wako, hayupo tayari huyu. Anaenda kule atakayopitia, aidha amejiandaa, hajajiandaa, anayajua, hayajui. Kuna wakati ataenda nje kwa sababu umri wake bado ni mdogo. Lakini pia tujue tunaporuhusu watoto kuolewa, maana yake wataingia kwenye uzazi wakiwa wadogo. Kuna hatari sasa ya kupoteza nguvu kazi kubwa kwa sababu tu ya kwamba sababu tu za uzazi. Tumeona mabinti wengi wanafariki wanapoenda kujifanyaje, kujifungua, kwa sababu umri wake ni mdogo bado, maunga ya uzazi yale bado. Sasa inakuwaje hapo? Wewe mzazi nakuuliza sasa hivi, hicho tu unafikiri ni kigezo cha wewe kuruhusu mwanao aolewe? Jitafakari.
Unajua maisha yamekuwa rahisi sana sasa hivi. Hivi ushawahi kuona kwamba unakwenda kumtembelea mwenzako alafu mama anakuambia wewe mwenzako amekuja, ongea naye. Au karibu baba tu, ingia, mwenzio yuko ndani.
Mwenzio yuko ndani, ingia chumbani, yuko chumbani kule.
Sijui unaona hiyo hali hiyo? Yaani kwamba
Sio siri mkaongee.
Kama ana
baba kama angekuwepo, kama baba angekuwepo kwenye nyumba isingefanyika huo. Hata kama inafanyika basi ingefanyika kisiri sana. Na kina mama wamekuwa ni wasiri wakubwa sana na watoto wao. Sasa kuna vitu yani mimi unafika na baba umekuja, Ingia mwenzio yuko ndani
Kwa hakika.
Yuko ndani, yupo ndani huko.
huko na nani? We Fatuma sijui nani amekuja mwenzi.
Na Bakari kaja.
Unajiuliza jamani.
Yaani mama anakuwa
Na unajua
Ingieni ndani huko mkaongee.
anahalalisha, unahalalisha, inakutosha.
vitu vimekuwa rahisi sana sasa hivi.
Yani wewe kutelekezwa sawa, tukatai, baba ameondoka sawa, inatosha wewe kuruhusu mwanao asisome aende akaolewe, hata kama yani ndo
Na inazingatia na uchumi, inazingatia na uchumi. Kaka, kuna nyumba unafika mpaka wewe mwenyewe unasema hapa lazima. Make mtu yuko ndani wewe uko nje kama unaangalia TV. Yaani mtu yuko ndani kalala, alafu wewe uko nje unamuona. Unategemea afanye nini kaka?
Bakari nikwambie kitu.
Kaka, mchawi uchumi, hata story nyingi. Mimi nakwambia.
Sawa, yani hata
Kwa hiyo watu tumefikia mwafaka.
hatujafikia mwafaka bado. Mimi bado namwambia Bakari, hiyo baba ameondoka, mama ameondoka, haitoshi kusema wewe ni uruhusu binti yako aende akaolewe. Hiyo haitoshi. Haiwezi kuwa sababu. Yaani hiyo tu haiwezi kuwa sababu. Ni kweli watu wameichukulia hiyo kama sababu, ndio maana tafiti zinakuja zinasema kwamba ndoa za utotoni nyingi zinasababishwa na utelekezwaji wa familia.
Na
Ni kweli kwa sababu wameichukulia kama sababu, lakini mimi namuuliza mzazi, wewe kama mzazi, hiyo tu inatosha wewe kuruhusu binti yako aolewe
aolewe.
Ni mzazi wa aina gani?
asisome?
Swali zuri.
Yoyote. Yaani yoyote hapo tusizungumzie huyu ni masikini.
Ndaki ushawahi kupigika?
Mimi nilishapigika brother, nilishapigika nikapigika mpaka nikapiga.
Haya.
Na hata mkipigika msiache familia.
Na wewe mwanaume hata upigike namna gani, usiache familia.
Kabisa.
Si dini inafundisha, si dini inafundisha bwana, kwamba ukioa
Baki na familia. Ndio.
Wewe uongeze.
sijasema ongeze.
Dini atufundisha nini? Maana atakutuambia kwamba ukiwa na mke mmoja ukipigika uongeze wa pili.
Sijasema hivyo, lakini tunaamini kwamba unapokuwa na familia ukioa, maana yake akili yako, uwezo wako wa kufikiri sasa unaanza kufikiri extra beyond, kwamba
Kwa mkubwa, ndio.
Sasa ndo hapo akili ikichoka sasa ndo unakimbia familia.
kwa nini sasa uchoke? Ndo, kwa nini uchoke?
Usichoke.
Na
Jikaze.
Unajua shida kubwa Ali Mohamed, watu hawasemi. Wewe ni mwanaume unapitia magumu, zungumza, shirikisha wanaume wenzio.
uzungumze na nani?
Wewe sikiliza nikwambie,
Unamshirikisha nani?
Wako wataalamu wa saikolojia.
wako wataalamu,
Labda hivyo, lakini nani kwamba mimi nikwambia nina shida uniwekee bango.
hata kwenye vijio hata kwenye vijio vya kahawa unaweza kumuona ambaye unaona kabisa huyu nikimshirikisha jambo langu anaweza, sio lazima anipe pesa, ila anaweza kunipa mchongo
Yes.
Kaka, sasa hivi bati migongo mipana.
kwamba sikia mwanangu.
Bati
Sawa.
Sawa.
migongo mipana weki maji.
Dakika ya 49 baada ya saa 1.